Leo nina hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maudhui yake hadithi hizi inatuhusu sote Waislamu, almu'minuna walmu'minat walmuslimuna walmuslimat, lakini kuna ile specific ya watu maalum katika maudhui, na hawa ningependa wanifungulie masikio yao ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Watu special ambao mada hii nataka waisikilize kwa masikio yao ya nyoyo. Moyoni kuna masikio, kama yatakuwa yamefumba yamefungwa masikio hayo, basi haya hayana faida yoyote. Ndio Allah akasema, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Hizi nyoyo ndo zina tadabbur, na ukitia kufuli masikio ya humu, basi utaona kalamullah kaannahu yushakshiqu fi udhunaika, kama vile ndege tu, huoni maana yoyote, kwa sababu huku umetia kufuli. Ndio mshairi alikuwa akisema, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samamin. Kwa hiyo tusikilize hadithi mbili hizi, sote zinatuhusu, lakini hasa kwa ashabul amwali, wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kupata kipato, kupata mali, na mali huwa haiagani na wewe. Kwa hiyo ndio maana nikasema sote inatuhusu, kwa sababu mshairi anasema la yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu. Fukara hajui utajiri wake ni lini, wala tajiri hajui atafilisika lini. Yote hii iko katika aya hii, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Iko chini ya mashia aliyesema maneno haya. Utajiri, ufukara, kunyanyuliwa, kudondoshwa, kupewa, kunyimwa, zote biyadillah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndo mtenza nguvu, atakalo ndilo huwa, ukitaka usitaki. Ndo Allah katika aya nyingine katika Suratul Baqara anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ni sura gani? Suratul Baqara. Mbele yake kuna aya kubwa ile refu ya deni, Suratu Ali Imran au Suratul Baqara? Baqara. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Nasema iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah. Unajua imetumika hapa ndani balagha ya hali ya juu. Hakusema wattaqu yawman tarji'una fihi ila Allah, angesema iogopeni siku mtakayorudi, kungekuwa kuna khiari, anayetaka atarudi, asiyetaka sema bado mimi sitaki kwenda. Ingekuwa kuna khiari, ukipenda bwana, uko tayari kuondoka kwenda akhera? Mimi bado kidogo, niache kidogo, kuna mambo bado sijayamaliza. Lakini aliposema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, dalla ala anna hunaka quwwa la tuqhar. Maana yake kuna nguvu nyingine ambayo ukipenda usipende, ukitaka usitake, umemaliza hujamaliza, uko tayari hujawa tayari, unapelekwa, ukitaka usitake.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tena sio kurudishwa tu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha italipwa kila nafsi ilichokichuma, na hakuna dhulma huko, hakuna dhulma, hakuna rushwa, hakuna fasad. Nini utakachokiambulia? Sikilize maambulizi ya kila mmoja. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hiyo yote yanayoyasema yanaandikwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, yote ninayoyafanya, ninayoyatamka, ninayoyasema yanadhibitiwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila kitu, kila kitu, kuanzia matendo mpaka harakati na sakanat zina record maalum. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, kisha watasimamishwa. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Allahumma la taj'alna minhum ya Rabb. Hizi zote ni hasila ma naf'aluhu wa ma naktasibuhu wa ma nadakhiruhu liyaumi al-akhirah. Zote hata hichi kikao hiki tutakuja kukikumbuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yadhkuruna Allah yatluna kitab Allah yatadarasunahu fima bainahum ila akhir alhadith. Tutakwenda kukikumbuka hiki siku ya Kiyama, kwa sababu ndani yake kuna wanaojua kwamba kikao hiki kipo na wengine hawajui, wanasikia sauti tu, ya Uthman Maalim, ngoja nikamsikilize. Wakati malaika wanapeleka takrir ya kikao hiki, wanaeleza wasfu wake, Mwenyezi Mungu anasema nimewasamehe wote waliokuwa katika kikao hicho. Malaika anaambia ya Rabbi, kulikuwa na mtu mmoja anapita njia tu, yeye kaona watu wamekaa na yeye kakaa pamoja naye, na yeye ni aswi, ni mtu mmoja ambaye ala sio mutadayin. Allah anawaambia hata na yeye nimemsamehe. Limadha? Anasema hum qaumun la yashqa jalisuhum, kwa sababu hawa waliokaa nao ni watu ambao atakayekuwa pamoja nao hawi muovu, watamwambukiza uzuri, na yeye pia amebenefit, ameingia katika kusamehewa makosa. Hivi vikao vya kheri. Ya Rab, tubarikie katika vikao hivi, yale tunayoyasema yawe yanatufaa sisi kwanza kabla ya kuwafaa wenzetu, kwa sababu mzungumzaji huwa ni kama dobi, ukimpelekea nguo zake huwa lengo lake akufurahishe wewe kwa nguo kuwa safi, Lakini akitahamaka mikono yake yeye ndio inakuwa safi kuliko nguo zako. Basi Mwenyezi Mungu ajalie hizi zinifae mimi. Hii maiki yake imeniharibia, nilikuwa nimependeza kidogo. Naam. Allahumma salli. Imenivua kifungo. Salieni Mtume. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. Naam. Sasa leo tuna hadithi mbili. Moja imesimuliwa na Imam Muslim, nyingine al-Bukhari wa Muslim, zote ni sahihi. Hadithi ya kwanza an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud ndio mwenye kuisimulia. Abdullah ibn Mas'ud, tarjama yake mara nyingi nimewaambia, ni mtu mmoja katika watu wafupi zaidi katika masahaba wa Bwana Mtume. Ilikuwa urefu wake akikaa chini, akisimama, akikaa chini mtu wa kawaida yeye ndo amesimama kimo chake Abdullah ibn Mas'ud. Yani mtu wa kawaida akikaa yeye ndo amesimama. Kwa hiyo alikuwa ni katika watu wafupi sana, lakini alitaka kuja kutupa message Allah kwamba true size of human being haipimwi kwa urefu wala ufupi wala unene wala wembamba. Pamoja na ufupi wake alikuwa akiwaambia jamani, ma min ayatin nazalat fi kitabillah illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fima nazalat wa ala ma tatahaddath. Mimi aya zote hizo katika Qur'an hakuna hata moja iliyoshuka isipokuwa najua imeshuka usiku au mchana, wapi imeshuka, amakiyatun am madaniya, asbab nuzul zake nazijua, malengo yake na inayozungumza nini najua, na tafsiri zake. Kisha anasema na lau kama ningejua kwamba yupo mtu katika dunia ya leo anajua msichokijua katika kitabu cha Allah, basi ningekwenda kusoma kwake. Kwamba wakati huo hakuna alikuwa anajua zaidi yake, na hajmu yake ni hiyo. Usipime watu kwa rangi zao wala vyeo vyao wala lugha zao wanazoongea wala sehemu jihawia. Huyu kwa sababu anatoka wapi, sijui atakuwa mshamba, atakuwa hafai. Huyu kwa sababu anatoka Ulaya na Marekani, huyu atakuwa gentleman. Huyu kwa sababu rangi yake, huyu kwa sababu cheo chake, huyu mshahara wake, huyu kazi yake, huyu urefu wake, huyu ufupi wake, huyu unene wake, huyu wembamba. Abadan. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Abdullah ibn Mas'ud anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Suali, Mtume anauliza suali, ni nani kati yenu nyinyi anapenda sana mali ya warithi wake kuliko anavyoipenda mali yake? Qalu ya Rasul Allah ma minna illa wa maluhu ahabbu ilayhi. Jibu lao, ya Rasul Allah, hakuna yoyote katika sisi, kila mmoja anapenda mali yake kuliko mali ya mrithi wake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema fa inna malahu ma qaddam wa mala warithihi ma akhar. Basi nitakuambieni mali yake mtu ni ile aliyeitanguliza na mali ya warithi wake ni lile aliloichelewesha. Angalia bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani kati yenu anapenda sana mali ya warithi wake kuliko anavyoipenda mali ya kwake? Hakuna ya Rasulullah. Kulluna nuhibbu amwalana ma minna illa wa maluhu ahabbu ilayhi. Hata sisi hapa sote tunapenda chetu, sio unalala unakaa sio mimi napenda kweli duka la yule nalipenda kweli, na sio lako, unalipendea nini? Mali ya yule naipenda kweli kweli. Yaani wewe unakaa nyumbani lakini unapiga mahesabu vipi mali ya mtu unavyoipenda uichunge na namna ya kuiweka, wakati sio yako, ya warithi wako.
Utapenda mali yako kwanza. Mtume akasema na famaluhu ma qaddama. Sasa mali yako ni ile uliyoitanguliza. Kuitanguliza maana ya kuitoa katika miradi mbalimbali ya kheri huko na kwenda kukusubiri. Na mali ya warithi ni ile ambayo Standard Chartered Bank ipo, umeiweka, ukafungua akaunti nyingine PBZ ipo, Barclays ipo, CRDB ipo, NMB sijui ipo, sijui banki gani ipo, Zanzibar Bank, kila pale umefungua akaunti umeweka, sema hizi bwana zitanifaa siku za mbeleni. Sio mbaya, lakini kile ambacho chako unatakiwa ukipende zaidi. Sasa na chako, Mtume anasema ni kile ambacho tayari umeshatanguliza. Yule aliyojenga huu msikiti mmoja katika misikiti mikubwa Unguja, na mmoja katika ndugu zake ameshafariki, ameshaenda mbele ya haki. Taban ameacha mali, lakini hii ndo yake, hii ndo aloitanguliza. Na mzee Zakaria yuko hai, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye siha na afya. Hii ndio yake, hii hapa ndo yake. Hiki ndicho alichotanguliza. Sasa kinakwenda kumfaa kile ambacho bado kiko bank, kile ambacho bado kiko kwenye briefcase, kiko ndani ya masanduku, kiko katika chini ya kitanda, kiko sijui wapi, kile sio chake, kile cha warithi. Na wewe na mimi hivyo hivyo, kile ambacho tumekwisha kukitanguliza kuanzia Ramadhani ya mpaka leo ya 7, tunafutarisha watu kama tunavyofutarishwa hapa. Hapa kuna biriani sio ya mchezo na pilau, na leo pia ipo inshallah baada ya darsa. Wengine wanaomba mbali, mtafutari hapa hapa, msiwe na wasiwasi. Hiki anachotanguliza ndo chake, kile ambacho anakiweka mfukoni bado sio chake. Yani maadamu hakijatumika kinahesabika hicho, anytime unakiacha wanarithi watu, na warithi wengine wanaona kama unachelewa hivyo, wanakutizama, takufa lini? Lini basi ataondoka? Maanake sisi ngao yetu ya kufaidika ni huyu mzee kufa tu. Na ndio maana kama hawana imani, mara nyingine wanatafuta nyundo, wanakupiga, wanasema baba kaanguka, kumbe wamekumaliza ili wapate kurithi. Famalu warithihi ma akhar, famalu warithihi, mali ya warithi wake ni ile ambayo kaiweka. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, alafu tutarudi tutazichanganyua kidogo tupate kufahamu vizuri. Hadithi ya pili, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ya Imam Muslim. Ile ya kwanza al-Bukhari, hii ya Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu al-abdu mali mali, mwanadamu anasema mali zangu, mali zangu. Yani ananadi kila wakati, this is my money, this is my account, hii ni pesa yangu, this is my apartment, ni hizi ni, yani anajifakhirisha na chake, mali mali. Mtume anasema wama lahu min malihi illa thalath, na mali yake yote hana kitu isipokuwa mambo matatu au vitu vitatu. Mtume anakuhadidia chako ni kipi, sio unapita unajitapa tu kila pale, hizi zangu, hizi zangu, kile changu, kile changu, yale majumba yangu. La, Mtume anakuambia mambo matatu, vitu vitatu ndio cha kwako. Ma akala fa afna, cha kwanza ulichokula ukakimaliza. Sikiliza chako vizuri sana, ujue chako ni kipi. Ma akala fa afna, alichokula akamaliza. Hata kile ulichokula hujakimaliza bado sio chako, japokuwa mkeo ukakuandalia akasema kuna chakula chako pahala fulani. Sasa chako hasa ni kile utakachokimaliza kisha ukaenda haja, kile ndo chako. Lakini kikibaki bado sio chako. Ma akala fa afna.
Kisha wama labisa faabla, na alichokivaa mpaka akamaliza. Nguo, kanzu, koti, suti, ukavaa mpaka ikawa haifai tena, na ukivaa bado ikawa inatizamika pia, bado sio yako. Wama anfaqa faqtana, na ile aliyoitoa akaeka akiba kesho akhira. Msikilize Mtume anasema, wama siwa dhalika, na kitakachokuwa zaidi ya hayo tuliyoyataja, kisichokuwa hicho, fahuwa tarikuhu, chote na kiacha, dhahibun, kisha anaondoka, wa tarikuhu linnas, anawaachia wengine. Kile kile alichokuwa kisema chake, unaondoka unakiachia watu. Na wakati mwingine unachokiacha ni kingi na kikubwa kuliko ulichotumia, na mara nyingi sana inakuwa hivyo. Hawa ashabul malayin, hawa wenye mapesa mengi sana, yaani kama utawahesabia walichotumia wao ni kidogo kuliko walichoacha, ambacho huku baadaye kinaacha vurugu, vita, familia kupigana, kuasiana, watu kukata na mapande, yote yule aliyeondoka. Wale waliobaki sasa ambao hawakufanya kazi yoyote, kazi yote kaifanya huyu, na yeye ndo atakayekwenda kuulizwa kuhusu ile mali, yale masali yale, lan tazula qadama abdin yawm alqiyama wa maluhu min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Maswali yako juu yake yeye. Hawa wengine huku wanatwanga mali tu. Hizi hadithi mbili hizi sote Waislamu zinatuhusu, lakini ashabul malayin, wenye mamilioni ya pesa, wenye mali nyingi, inawahusu zaidi, kwamba tumieni mali zenu ziwafae, msizipende mali za warithi wenu, zipendeni mali zenu. Mali zenu ni zile mnazozipeleka, mali za warithi wenu ni zile mnazozifuga. Bwana, tuna watoto mayatima hapa kwa Mchina wanafika hata 20 40. Tunakuomba katika mali yako toa kitu kidogo tuwasaidie. Bwana, madeni ni mengi, mambo ni mengi. Hatimaye anakufa, inabakia tu yale majumba aliyo, hili la kwake, lile la kwake, hizi akaunti zake, hizi pesa zake. Alishindwa kuzitumia katika ubora kama huu ambao Mtume anasema ana wakafilul yatim kahatain, mimi na mwenye kulea mayatima tutakuwa hivi kama vidole hivi viwili siku ya Kiyama. Umeshindwa kutumia mali zako vizuri zikakufaa huko, umeziacha. Na mifano iko mingi. Mshairi anasema qad yajma'u almala ghairu akilihi wa yakuluhu ghairu alladhi jamaa. Hizi mali mengine hukusanywa na asiyekuwa mlaji wake na akazila asiyekuwa mkusanyaji wake. Kuna wengine kazi yao ni kukusanya tu, kama wangejua kwamba wanawakusanyia wengine huko wanakuja wao kazi yao kula, wala hawakukusanya. Kwa hiyo kuna wakusanyaji wa mali, alafu kuna watwangaji, watafunaji, walaji wa zile mali. Kwa hiyo usiwe we kazi yako ni mkusanyaji tu, walaji ni wengine. Ukiipenda sana mali ya warithi wake utakuwa mkusanyaji, mlaji anakuwa mrithi. Sijui kama tunaelewana. Tunamjua mmoja katika maduat kutoka Saudia anaitwa Sheikh Abdurrahman Al-Arifi. Ni mmoja katika mashekhe waliotembelea Tanzania, akawa mgeni wa ndugu yetu Ad-Dai Al-Kabir Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah. Kule misikiti ya Dar es Salaam aliwahi kutoa mihadhara, msikiti wa Mtoro. Abdurrahman Al-Arifi maarufu, niliwahi kumsikia na hadithia, anasema Riyadh, mji mkuu wa mamlaka al-Arabia Saudia, Riyadh, Iliwahi kutokea kesi imepelekwa kwa kadhi, anahadithia kisa kilichokuwa kimetokea. Kesi ikapelekwa kwa kadhi ya mtu amefariki, ikatizamwa yule mtu aliyekufa ni tajiri, ana uwezo, ameacha mali nyingi sana, lakini bahati nzuri au mbaya, hakuwa na mke, hakuwa na watoto, hakuwa na wazazi. Yani kwa kipindi alichokufa, laisa lahu aslun au far'un warith. Kuna aslul warith na furu' zinakuja katika mirathi. Matizama, kuna watu hawakosi mirathi yao kama baba, mama, mke, watoto. Katizamwa katika warithi wake wote hakuna hata mmoja, hayupo baba, hayupo mama, hakuna mke, hakuna mtoto. Jamaa kafa, hana warithi. Mali nyingi ipo inangoja mrithi. Ikapekuliwa, ikatafutwa, ikatafutwa, ikaangaliwa katika dokumenti zake, vipochi vyake, kadi zake za, wakakutikana baadhi ya namba za simu za watu wake wa karibu, sio karibu sana, bali karibu mbali kidogo. Kapigiwa simu, e bwana, unamjua fulani fulani na fulani fulani na fulani? Ndio. Wakapatikana watu watatu wamekuja ofisini kwa kadhi. Mnaitwa kwa kadhi, tunaitwa nini? Kuna matatizo gani? Nani aliyotushtaki mahakamani? Katika kesi kama hiyo unaweza hata usiende mahakamani kwa kadhi. Si mnasikia huku katika maredio mtu mke anaenda kushtaki mume ana bwana fulani bin fulani, jamaa sasa talaka hii, anatafutwa na kadhi, unaitwa kwa kadhi, mwambie ni kadhi, nimesafiri sipo. Unaweza ukasema vitu kama kwa sababu unaogopa kwenda kuwaje, wale mabwana wameenda wanyonge, kuna nini? Man alladhi wajjaha ilaina da'wa, alotushtaki nani? Sasa sudfa qadran, kadhi anawauliza, mnamjua mtu fulani, yani marehemu? Ambaye ndio tunamjua, ana nini? Mnamjuaje? Ni jamaa yetu, lakini sio jamaa hivyo, yaani babu yetu sijui wangapi huko na ami yake, basi na ami yake ile udugu kama hiyo basi, yani banu a'mam katika maami zetu ni ndo ndugu zetu, ndo hivyo. Mlikuwa mnaishi yeye ana mambo yake, sisi tuna mambo yetu. Hata tukimwalika kwenye harusi zetu haje, wala sisi hatuendi kwake, yani ndo tupo tu na yeye, lakini hakuna uhusiano hivyo. Basi jamaa kafa. Kafa. Hata kama kafa pia hawajui, unaona, maanake hawashughulikiana. Basi adhama Allahu ajrakum ahsana azaakum ghafara limayitikum, ndugu yenu huyu jamaa yenu kafa, lakini tulichokuitieni hapa, kafa huyu, je, ana watoto mnawajua? Naambia si tunavyojua huyu mtu hana watoto na mkeo sijui hana pia, aliachana, yani hatuna details zake, ujue kwamba ni watu ambao hawashughuliki. Akamwambia basi katika kupekua pekua na sheria tumekuta nyinyi peke yenu ndio ndugu zake wa karibu ambao nyinyi ndio warithi sasa wa mali yake. Mmoja akasema sikiliza sikiliza, nyinyi ndio warithi wake, na kila mmoja katika nyinyi hesabu ya kurithi atapata 115 milion riyal Saudi, 115 milioni, yani milioni 115,000 riyal kila mmoja wenu. Yani akasema shekhe, ma yuqaribu 30 milion dolar, yani zinakaribiana na kusema dolar 30 milioni dola.
Umefahamu kitu hapa? Milioni 30 dola. Wakati huo anapiga hesabu zake, anasema zinakaribiana. Kwa hiyo tumeona kwamba kila mmoja katika nyinyi sehemu yake, nasibu yake ya faraidh ya mirath ni 115 milioni riyal. Anasema mmoja alizimia pale pale. Inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan wassilahu liman arada qitala. Anasema pesa hizo zinawavisha watu uzuri, urembo, na ni ulimi pesa kwa mwenye kutaka kuongea vizuri, na ni silaha pesa kwa mwenye kutaka kupigana akashinda vita. Jamaa kazimia baada ya kutajiwa milioni 115,000 riyal, kazimia. Mmoja akawa analia, mmoja amezimia, mmoja analia tu mfululizo, haijulikani anamlilia marehemu wala anazililia hizi hela. Anasema watatu akauliza, hal anta jad, yani are you serious? Kadhi, unajua wewe unachokizungumza? Akaambia ndio. Na cheki hizi hapa, akaandika kila mmoja akampa cheki yake, 15 milioni, 15 milioni, 15, hakadha biduni muqaddimat. Naona vijana wanaona bora ningekuwa mimi hapa. Sasa kikubwa sio hicho ninachotaka kuzungumzia. Kikubwa kadhi akasema baada ya kumkabidhi kila mtu cheki yake, akasema huyu ndugu yenu maskini amekufa, ameacha mali zote hizi mpaka nyinyi mmezirithi, hakuhusia. Na hapa kuna umuhimu wa kuacha wasia. Hakuhusia kitu chochote cha kheri, nahusia nikifa mali yangu ifanywe hivi, nyingine ifanywe hivi, yani thuluth at least ya mali yako uhusie. Hajahusia. Kwa hiyo mimi kama kadhi nawapa nyinyi nasaha na advice kwamba katika hizo pesa ambazo nyinyi mmerithi wala mlikuwa hamujui, kila mmoja zishakuwa zake, kawapa cheki, kishawapa kila mmoja katika nyinyi yatabarra bimilion riyal, kila mmoja atoe rial milioni hii moja, ziwe milioni 3, tumfanyie huyu marehemu sadaqatun jaria, tumfanyie kitu ambacho kitamfaa huko mbele ya safari. Kwa hiyo nyinyi kila mmoja fanyeni hivyo. Wa kwanza akasema, nina madeni kweli kweli. Jamani, hii ndiyo dunia. Madeni niliyokuwa nayo hapa hapatoki kitu. Wa pili akasema, mimi hali yangu ni ngumu kutokea mwanzo, mambo mengi yako mbele yangu. Ukumbuke hapo ana milioni 115. Wa pili ndo akasema neno lilomaliza kila kitu, akasema bwana, mtu ambaye hakujifaa mwenyewe kwa kujifanyia hizo sadaqatun jaria, sisi hatuwezi kumfanyia. Lima nafaa nafsah ma nastatiu an nanfa'ahu bishay. Angejifanyia mwenyewe, kama msikiti angejijengea mwenyewe, kama nini angejifanyia mwenyewe, kujifanyia sisi tumfanyie nini? Jamaa wakaondoka kila mmoja na kibunda cha pesa kama hizo. Hakadha malu warithihi ahabbu ilaihi min mali, na warithi wenyewe ndo kama hawa. Mara nyingine kukufikiria wewe ambao kama si Mwenyezi Mungu kujalia wewe ukazipata hizo pesa, alafu na kupitia kwako arzaqul ibad fi aidi ibad, wasingezipata. Lakini pia hawakuweza hata kumfanyia kitu mwenzao. Ndio maana Abul Atahia aliwahi kusema, alikuwa Abul Atahia Ni shair maruf, kisoma Adabul Arabi katika Daulatul Abbasiya sana, kwa sababu kazaliwa mwaka 130 Hijria. Abul Atahiya sana utakuta alikuwa anakutana na Harun Rashid na wengineo katika Bani Abbas. Kuna siku waliingia katika jumba la Harun Rashid, akawa amejenga kasri kubwa Harun, akamwambia Abul Atahiya, hebu nipe mawaidha kuhusu kasri hili, kuhusu jumba hili, unalionaje? Lina kasoro gani? Uzuri wake? Akamwambia nyumba ni nzuri, lakini ina kasoro mbili. Kasoro ya kwanza, anna sahibahu sayamut, kwamba kasri hili mwenyewe eti atakufa baadaye. Yani jumba zuri lote hili, lakini mwenyewe hatoishi milele, atakufa. Ndo kasoro yake ya kwanza. Kasoro ya pili, annahu yakhrab au yakhrub, hili jumba hili halidumu milele, litakuja bomoka siku nyingine, litaanguka. Ndo kasoro zake. Basi inaambiwa Harun Rashid hakuingia tena kwenye jumba lile mpaka kufa. Kwa maneno mawili tu ya Abul Atahiya. Ingia katika tarjama yake uone maneno yake ilikuwa ni kama kisu katika zuhdi ya kuipa mgongo dunia. Basi inasimuliwa kwamba nyumbani kwake, bedroom yake, juu ya dari pale aliandika maneno haya: atatma'u an tukhlada ya la abalak anasita min almaniyati an tanalak ama wallahi inna laha rasulan uqsimu law ataka lama aqalak. Unadhani utaekwa milele katika hii dunia we Abul Atahiya? Una tamaa ya kuishi milele katika hii dunia? Atatma'u an tukhlada la abalak, hii ni taubikh. Je, umesahau anasita min almaniya, umesahau mauti. Maniya ni sio manii, ni mauti. Antanalak, kwamba ipo siku yatakuja kukupata. Ama wallahi inna laha rasulan, na kwa pia ewe nafsi yangu. Hiyo anajiambia mwenyewe. Haya maneno kayaandika kwenye dari ili kila akilala hivi awe anayaona, alafu yanamkumbusha jambo. Kila akienda bedroom yake kila anayaona, anaambia ama wallahi inna laha rasulan, na kwa pia kwa Allah, haya mauti yana mjumbe, yani Israeli, yani malakul maut. Sisi tumezoea kumita hivi malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut. Allah subhanahu wa ta'ala anamwita malaika wa mauti, anasema laha rasulan, yana mjumbe malakul maut. Lau ataka, siku akija, lama aqalak, hakupi nafasi hata ya kulala qailula. Aqalak yani hakupi nafasi ya kupumzika, anakuja anachukua anaondoka. Taraqab majia mautin haithuma kunt, anasema tegemea yapulike, yasubirie mauti popote utakapokuwa. Taraqab min almaut, taraqab majia mauti haithuma kunt, pahala popote utakapokuwepo. Taraqab majia mautin haithuma kunt. Kisha mwisho anamaliza, ni ubaiti mrefu, lakini nataka hapa mwisho. Kaanni bika kaanni biturab yuhtha alaika, anasema kuiambia nafsi yake, kana kwamba nakuona nafsi yangu, kana kwamba nakutizama pale ambapo watu wanakumiminia michanga, wewe uko chini ya mwanandani. Kaanni biturab yuhtha alaika, kana kwamba nakuona unavozikwa. Walbaqina yaktasimuna malak, walbaqina yaktasimuna malak, na waliobaki wanagawana mali yako. Kana kwamba nakuona nafsi yangu namna unavotiwa kwenye mwanandani ukamiminiwa mchanga, na uliowabakisha huku wale wale waliokubeba wale Wamerudi nyumbani sasa, yaktasimuna malak, wanagawana mali yako. Na yule mkeo baada ya kumaliza eda sema, da fulani bwana kaacha chuma cha kisasa, anaenda kuoa yeye. Mali imeliwa, mke ameolewa, majumba yamekaliwa. Basi huu ni ujumbe kwetu sote, wala tukiambiana hivi hatutishani, tunapeana nasaha kwamba mali yako ikufae mwenyewe kabla ya kuondoka, kwa sababu hiyo unayofikiria ni yako ulioifuga sio yako, hiyo ni ya warithi wako, na hao warithi basi haijulikani kwamba watakufanyia wewe chochote kama utaondoka ghafla. Wawe na imani, labda baba yetu ameondoka ghafla, mama yetu ameondoka ghafla, hakujipanga, hakufanya kitu chochote, hakuna sadaqatun jaria aliyofanya. Leo sisi alhamdulillah tumerithi mali hizi, basi Mwenyezi Mungu akipenda tumfanyie mama yetu jambo fulani, baba yetu jambo fulani, ndugu yetu jambo fulani. Nyinyi ndio wa kwanza mnakwenda kuchukua kufuli, kila mmoja anaweka kwenye mali. Ndugu wa kwanza kufuli, wa pili anakuja na yake, na mke na yake, na baba na yake, kila mmoja na kufuli yake. Wakati wa kuzika kuna vituko sehemu nyingine, watu wanataka kwenda kuzika huku watu wanapiga mahesabu, ile mali nitaihifadhi vipi isije ikaporwa. Mali inawapeleka watu mbio, kwani yenu aliyeichuma kaiacha, lakini kaiacha kizembe, hakujifanyia mustakbali wowote, hakujijengea msikiti wala madrasa, hakutoa zaka wala sadaka. Kwa hiyo ashabul malayin, mamilionea, mabilionea, watu wenye uwezo, hizi hadithi mbili kwa leo insha Allah zitakuwa zinatosha, tuzifanyie kazi sana, na Mwenyezi Mungu insha Allah, waliokuwa hawana mali Mwenyezi Mungu awape mali za kheri zitakazokuwa zinatumika na kutumiwa kwa ajili ya Uislamu, zinaleta izza. Mshairi alisema bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli waliqlali, kwa elimu na mali ndipo tutakapojenga ufalme wa wetu. Ufalme hauwezi ukajengwa kwa ufukara na ujinga.